Nani, uko na Shiro peke yake?
Nilitorokea kwa Shiro because karibu nipelekwe nyumbani ni kuenda kujificha, but polisi wamenipata sasa, wanataka kunirudisha.
Sasa uko wapi sahi?
Nimejificha.
We Malisafi, wacha kuongea. Unajua hapa nje ni vitu ni mbaya wewe.
Haki TikTok mko na vituko.
Hapa nje si mchezo. Hapa nje ukijificha si mchezo. Unajua watu wa immigration wakikutafuta.
Eh. Lazima ujifiche.
Unajua hata Big Daddy sahii anaishi tu kwa pipa. Huwezi kumpata.
Ah.
Ah, huwezi kumpata, ni ngumu. Watu wamejificha huku nje, unaingia kwa shimo hata unakuwa sungura bwana.
Ah.
Things are hard.
Joffrey. Joffrey. Hizo ni
Malisafi
Geoffrey, yeah.
ukweli.
nasema
You can talk to us. We are here.
Malisafi, mi hata nikiwaambia hakuna mtu anani accept, nikuje tu pombe.
No, tunakuaccept ndio maana tuko hapa tunakusikia. Ongea. Kama tungekuwa tunakuaccept haungetoa.
Malisafi siwafichi by the way, I'm so sorry watu mlikuwa mnanitekea, the time is coming. Mtadipotiwa, is normal. Mimi sijawahi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Amerika wote. Ebu Malisafi, ebu mute huyu Dice mwenye anajiita Dice.
Nani? Dice. Dice ni nani?
Aya, anajiita Dice, anakuja hapa na matusi na si tuna chill tu tunapiga story.
Dice ni nani? Dice ni nani?
Anajiita Dice.
Simuoni.
Ana comment hapo na matusi sana.
Alafu na mimi nimekuja nimestuka, niko na msangao by the way.
Oh.
Eh, Geoffrey umepotea.
So Dada Rose is either
Diana, mi nilichoka, lazima nipotee. Mali safi, ongojeni wasalimie na wewe, wacha kukimbilia mbio mbio jamani.
Dada Rose, this thing was planned.
Hata kama nimestuka, mambo yalinigeuka.
Eh.
Sasa nitafanya nini? Vitu zilinigeuka, but nime accept. Uki accept una
Ah, uko sawa. Ukiaccept uko tu sawa.
yeah. So that's
So nini kugeuka Joffrey?
Mali safi, mi sitaki aibu aibu ndogo ndogo kwa online, vitu zilinigeuka.
Nini mbaya? You can share with us.
Maisha imekulemea.
We are family. What happened?
Malisafi, Diana Rose, mi nataka kurudi Kenya na nimeshachoka, nimenyang'anywa kila kitu, nimenyang'anywa resident, so
Oh no. Hata ile passport ulituonesha imeenda.
ni deportation. Si sasa ni deportation.
Hai.
Joffrey ana joke.
Diana, sinakwambia ukweli, sifichi.
Ya, hiyo sauti yenye umeweka sikuamini.
We Diana, accept vitu na
Mi nakujuanga ukisema ukweli. Ile sauti umeweka hapa sahi hapana. Hiyo hapo unanipima kichwa.
Joffrey pia ameanza mboka.
Umekuja na mboka sasa, umeanza mboka hapa. Nani Mugift Geoffrey ndiye apumzike akomboka.
Joffrey,
Hey, aya, kwani unalia?
Joffrey.
Mali safi Geoffrey you work.
Analia.
Aya. Eh,
Wacha nitumie video nimuone.
ala Geoffrey.
Joffrey, fungua kamera.
Nini Geoffrey you work?
Joffrey, au ni ulevi?
Ai, analia imagine.
Joffrey. Joffrey.
Eh,
Yeah, Malisafi, thank you so much by the way, nawapenda.
Ah.
what's going on Geoffrey?
Watu wanafikirianga ni mboka, wacha tu nikifika Kenya watu wata accept.
So unaenda lini Kenya?
So niko tu sawa guys, but si ni normal, si nchi yetu.
Okay. Okay. Kenya ni nchi yetu. Hata si tunaenda huko wewe. We are all refugees.
Yeah, so ni ile mtu hata ukiambia watu ukweli hawezi amini Diana, so lazima uone ukiwa tu home. So wacha nifike home, watu watanisupport. For now hawezi nielewa what ili happen.
By the way, Dada Rose, Joffrey Mbuja alipotea sana.
Eh, hao watu wa kwenu
Mpaka watu waliuliza Joffrey ako wapi?
But unajua hii kupotea kwake mi nafikiria ni kwa sababu alikuwa ametoka kwa ile companies mbaya mbaya zenye alikuwa nazo mpaka alikuwa na kunywa na leo wanapigana. Unajua Geoffrey used to have some very bad company. Na nimeona ametoka huko, hayuko huko kwa hao wanawake tena. Siku hizi uko na nani? Uko na Shiro peke yake?
Nilitorokea kwa Shiro because karibu nipelekwe nyumbani ni kuenda kujificha, but polisi wamenipata sasa wanataka kunirudisha.
Sasa uko wapi sahi?
Nimejificha.
We Malisafi, wacha kuongea. Unajua hapa nje ni vitu ni mbaya wewe.
Haki TikTok mko na vituko.
Hapa nje si mchezo. Hapa nje ukijificha si mchezo. Unajua watu wa immigration wakikutafuta.
Lazima ujifiche.
Unajua hata Big Daddy sahii anaishi tu kwa pipa. Huwezi kumpata.
Ah.
Ah, huwezi kumpata, ni ngumu. Watu wamejificha huku nje, unaingia kwa shimo hata unakuwa sungura bwana.
Ah.
Things are hard.
Geoffrey.
Hmm?
Geoffrey. Hii story ni
Malisafi
Geoffrey, yeah.
ukweli.
nasema
You can talk to us. We are here.
Malisafi, mi hata nikiwaambia hakuna mtu anani accept, nikuje tu pombe.
No, tunakuaccept ndio maana tuko hapa tunakusikia. Ongea. Kama tungekuwa tunakuaccept haungetoa.
Malisafi siwafichi by the way, I'm so sorry watu mlikuwa mnanitekea, the time is coming. Mtadipotiwa, is normal. Mimi sijawahi oa, sijawahi saa Germany. Kama hujawahi fanya hayo mambo unadipotiwa.
Ah.
Serikali yenye ilichukua hiyo kura haitaki watu wana makaratasi.
Sasa tufanye aje tukusaidie, tukutafutie mtu uzae na yeye?
Ah, mi siwezi Diana, wacha tu niende Kenya.
Sandra alisema mguru yake haiamuki.
Huwezi zaa ama? Huwezi zaa ama?
Sandra alisema mguru yake haiamuki.
Serikali yenye Diana ni vile mwezi nielewa, mungenielewa but it's okay.
Mi nakuelewa, si ongea tu, mi nakuelewa, ndio maana nakusikiza.
Muntu ana makaratasi hii hatakiwi Germany.
Oh. Na sasa ni kama uko mafichoni.
Sasa nimejificha.
Hey, yawa Geoffrey, na unakula aje?
Sina kula kwa Shiro, natoroka jioni naenda kulala kwa wazungu.
Na unakuja kusema hapa.
Guy.
Sasa nifanye nini?
Hey, pole Geoffrey. Sasa hey, I don't know. So what's gonna happen to you? So hakuna vile unaweza
Juni nikishachoka hii kujificha, nitarudi pale kwa serikali niwaambie sasa ni deport.
Oh, Germany unaweza ukajificha tu hivyo alafu ujitolee urudi wakushiwa kunini.
Watakupea pesa kidogo ya kurudi.
Na we huwezi toka kivyako uende.
Ah, hii nitoka hata na niliwapea passport kila kitu.
Hebu nikuulize Geoffrey, hauwezi toka tu peke yako kuliko udipotiwa. Dipotiwa ni mbaya.
Ni siwezi toka because wao ndio wako na passport, wao ndio wako na birth certificate.
Yeah, wamechukua documents ndani ya hizi travel.
Documents zangu. You can't go outside.
Hey, pole pole. Hey, Geoffrey, I'm sorry. Unajua mi niliona umepotea, I was like, what's going on with Geoffrey?
Na hiyo ni 6 years umekaa majuu.
Umefanya kazi bure. Au yuko hapa, au kama yuko hapa sasa tumie gasi kwa simuoni.
Au kapia kwa mafichoni.
Hapa uko hapa.
Ah, uka yeye ako na pesa yake, si aliolewa.
Au ni uchokozi, ni watu wanachokoza ati hapa uka. Hapa uka. So Geoffrey.
Maneno za immigration si rahisi, Malisafi. Watu wanapendanga ku make jokes na stories za immigration lakini hawaelewi.
Sio rahisi.
And saa hii pahali tumeelekea, there is a lot of kuna chuki sana kwa watu weusi kila mahali. Na watu hawaelewi. Unaona watu wanachekanga hapa, wanatusi watu, oh, immigration, sijui refugee, sijui deported asylum, hawajui what people go through. Hata saa hii Wakenya wengi wako mafichoni kwa sababu ya stori ya makaratasi. Sio mchezo, si mchezo. Watu wamechange manamba. By the way, Malisafi, umenotice hakuna watu wa US wengi wametoka kwa TikTok. Umeona?
Ya wametoka wengi sana wakangi siku hizi.
Wengi, wengi wametoka.
Mpaka wengine wamechange, mpaka wengine wamechange jina.
Yes, because
Sasa mimi mambo imefika hapo, sasa nitafanya nini? Kazi yangu ni kuzurura kwa watu, nilale kwa watu, siwezi pewa nyumba.
Hey, Geoffrey, that's a difficult time. I'm so sorry.
No, Geoffrey, sasa hivi huwezi kaa na nyumba yako.
Yes. Huwezi pewa, utapewa, utakamatwa.
Ah.
Yeah.
Na sasa wewe umeamua tu urudi nyumbani. Ni sawa kama hiyo ndio option yenye iko. Geoffrey, it's fine. Just move on.
Sijaamua Diana, so naendelea kujificha mpaka nione kitu nafanya next.
Na nasikia huko Germany ukipata mtu maybe uzae na yeye ndio utakaa.
But mimi sasa kusana watu.
Sasa Geoffrey tasaa aje na mboro yake haifanyi.
Ah, wewe sasa tunaingilia hiyo maneno tena.
Simage Geoffrey, Simagei wameamua wamesawana huko, wamekubaliwa.
Kwani wewe umewahi kulala na Geoffrey Malisafi?
Geoffrey,
Wewe umewahi lala na yeye ndio ukaona make yake ifai?
si Sara aliniambia ni kuna vile una nini unaweza cheza nayo ikose kusimama.
Si wewe uone, si umeona Diana Ross Sandra yeye.
Nilikataa kabisa. Sara aliniambia alifika mpaka mkundu, haikuwa inasimama.
Sandra yeye si at least Sandra yeye ameolewa majuu, si umeona? Yeye anakuja Kenya anarudi, si umeona? But sasa mi hakuna mtu ananioa, hakuna.
Na Geoffrey, sasa wewe uko mrembo hivi, mbona hukutafuta mtu wake?
Yeah.
Tafuta mtu hata saa hii Geoffrey. Do it.
Diana, nimetafuta watu wananirepu, hakuna kunioa, nishachoka.
Ai. Na hakuna msichana unaweza patia hata mimba. Unajua hapa Amerika naye hata ukipewa mimba utarudi.
Unaenda kwa wazungu wanakudanganya kana wewe ye 3 months atakuoa, anakurepurepu anakuacha.
Guy. Woi Geoffrey, pole sana. Unajua hapa Amerika naye hata kuzaa ikupatii makaratasi.
Wait a minute. Ah. Jamani ukisanya za pewa.
Yes, hata Germany ukizaa na mtu unapata makaratasi. Amerika hata ukizaa watoto wa 10 utarudishwa tu. Hawajali. Watakuambia uende na hao watoto wako nje ama watapatia watoto.
So Geoffrey, what's the way forward? Kukuja Kenya.
Hiyo ndio najaribu kumuuliza. Sasa umeamuaje? Like wewe unaonaje Geoffrey? Wewe unaona what do you think? Like what do you think? What are you thinking about? Wewe unaonaje?
Na mimi hata nimechoka.
Ona nani Geoffrey?
Unalia.
Yeah, Geoffrey, si uingie hata nini online dating, uendelee tu kutafuta tu, ujaribu tu kabisa kabisa.
Easy.
Hey, yeah, ma wach matek manade ni
Nani? Geoffrey. Siwe sawa nyako ako na nini? Nyako si ako na barua ya kukaa huko.
mali safi.
Eh.
Sasa atamuoa aje na nani?
But hey, kama
Si Nyako ndio sahii anaanzisha hata kutengeneza maisha yake. Sasa unataka muoe aje?
si nyako ako na nini ya kuishi huko?
Amerika.
Aisa kaa na yeye. Geoffrey.
Nani alisema yeye maneno ya ngono hataki?
Geoffrey.
Huyu kukaa si kukaa, yeye anataka anafaa kupata mtu wa kumkalisha.
Hey, Diana, wacha niwaambie, watu wanafikiriaga ni jokes. Kwenda majuu nayo usiwahi ambiwa enda majuu. Hiyo majuu nayo enda tu ukiwa umeolewa kutoka Kenya. Hii vitu ya kuwa majuu kwenda kujitafutia ni kama
Na wakina Daisy siku hizi uongee nao.
Diana, mi huongea na kila mtu but hawa watu wameolewa.
Ah.
Na ubaya Kenyan community yenye iko Germany pia iko toxic kama tu ya America.
Hawatakusaidia, watakuanika tu nini.
Hey.
Alafu wewe unaniambia kabisa tuoane na Nyako, Nyako tunaweza oana. But haizi nioa because hana kazi.
Oh.
Mtu kama una kazi huwezi oa mtu mwingine. Sasa wewe unajiingiza kwa depression nyingine.
Oh, kwa sababu hawataki watu wawili wenye hawana pesa wakaa pamoja.
Hii pale mtadipotiwa wawili.
Ah.
Watasema bebeni safuri. Mimi nienda kubebesha friji kwa mgongo na ni kubwa. Yaani aje.
Ama nyota yako ya jamani Geoffrey.
Na nani?
Nyota yako ya jamani nyako amenunua nao free.
Nani ya kwenda huko Malika?
Hapana, Nyako alijifanya ile pesa akaficha kidogo akarudi kwa kambo ndio msahau. Si amesirudisha kwa nyumba yake, si mimi najua.
Oh.
Ilikuwa ile pesa yake najua vile alifanya. Si mimi najua.
Na Geoffrey.
Alisema online atajifanya arudi kwa kambi, watu wasahau ile pesa, wasimpeleka speed speed. Hata kwa serikali ya chama nikikuona unarudi chini, una mbele wala nyuma, wanakuacha kwanza.
Oh.
Nikuulizeko Geoffrey.
Ah.
Ule nani aliendanga wapi Charlotte? Unaongeanga na Charlotte?
Sarota alileta mtoto wake akamuingiza kwa
Eh? Aliingiza mtoto wapi?
Aliingiza mtoto wapi Geoffrey?
Okay, TikTok mnanifanya sorry.
Yeah? Charlotte alipeleka mtoto wapi?
Alikuwa anataka azae na mtoto wake azae na ule Spice.
Adiera. Alafu
Alafu
Aha.
angemsinirekodi, Mungu anisamehe.
hakuna mtu anaweza kurekod hapa. Hey, hakuna. Eh? Alafu eh?
Alafu
Eh.
Eh.
unajua Sarota anakanga nyumba ya 650
Euro sama.
euro.
Alafu
Kama alipi serikali iliyolipa,
eh.
alafu akanunua kaumbwa.
Uh-huh.
Aha.
Ukiwa na umbwa alafu kuwe na mtoto, unafaa kutafuta nyumba kubwa. Vile aliona atanyang'anywa, ataambiwa atafute nyumba kubwa, akafukuza ule demu alikuwa anaitwa Spice.
Oh.
Sasa nyie hamkuelewa, anakanga Berlin, anakaa Charlottenburg. Mi najua penye anakaa.
Ah.
Uh-huh.
So alikuwa anaambia Nyako washikane ati Jaka rudi Berlin.
Alafu
Guys, nisiwaambie story yake nigeuke. No, sitaki.
wewe ongea. Sasa sema story.
No, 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 no. Hii naona nitakamatwa guys, jamani na mimi.
Tunasikiza tu. Nakuuliza story ya kijana wa Charlotte na Spice ndio ulikuwa unasema. Wachana na Nyako. Ongea story ya Spice na Charlotte.
Sasa
Ehe.
mtoto alipeanwa underage, but sio underage. Charlotte alimpeleka akampeana kama mtoto ako na 16 years.
Ai, nani huyo?
Si unajua ukipeana majuu mtoto akiwa mdogo, huyo mtoto anafaa kusoma kusoma kusoma, apewe resident kwa ajili yako.
Eh.
But mtoto ni mkubwa, hata pasipoti yake akikuja nayo kutoka Kenya ilikuwa 15 years.
Oh.
Mm.
So
Sasa wacha nikuulize, ati alipeleka huyo mtoto wake mbaba mzee ati ni 16? Ya Geoffrey hapana. Sasa wacha ni kwani huyu kijana akitravel si alitravel na passport ama passport yake ilikuwa inaonyesha kwa underage?
Diana Rose, Kenya unaweza gonganisha passport mpaka utengenezewe passport uko na hata 14 years. Kenya yetu.
Ah.
So hapo ndio akapeleka huyu mtoto akakuwa ni kama underage kwa serikali.
Of course.
Oh my God.
Kwa nini hakuleta wale wakubwa, akaleta huyu mdogo?
Mm.
Ebu hapo Nyako, nasikia Nyako ako hapa na mafurishi zake zenye amechukua pesa.
Mimi nitashuka tu chini saa hii. Mimi nilikuwa nataka kuja story. Wewe kama mnataka kumpandisha hapa that's it.
Diana Rose muinvite.
Nyako hawezi panda hapa.
Kwani unajaa?
No way. Wewe unaharibu story hapa wewe.
Job sasa huwezi oa Nyako.
Sasa mimi nione mtu ananunua mafriji.
Si umuoe at least atakupea karatasi.
Hata nipea yeye anagongewa.
Anagongewa aje?
Muhuri kwa passport.
Oh.
Mtu anafaa kuniona ni mtu ako na passport ya Ujerumani.
Mm.
Lakini wewe Geoffrey na hii mdomo yako yote na uzi wako ungekuwa umeshapata mtu, anza kutafuta. Enda kwa maklabu.
Geoffrey, wacha Geoffrey, hata nani amefungua kibanda Kenya, Lady Jacqueline amekuja kutufungua kibanda ya kuuza sabuni.
Si ni Diana Rose alimroga. We utoke majuu uende kuuza viduka kama hizo uko na hiyo.
Geoffrey, unaniongelea na urogi na unaona vile story ya urogi ndio iko content sahi.
Unajua Diana Rose hata wewe nimekustuka. Sasa mtu atoke majuu akiwa na passport ya red alafu ajikute kwa hiyo maduka hiyo nayo uta.
Eh. Ai, zile nudes nanipa dewa. Nilikuwa kukuelekeza nudes.
We nikome Geoffrey wewe.
Ile kala ulichukua kwa Delpana kuelekeza.
Kwa nini by the way Diana Rose?
Dakikani. Anakuletea.
Mimi kitu kidogo nataka kuuliza watu, kwani watu wanisupportingi? Nyumba waliniachia kwa njia imenyeshewa karibu ianguke.
Mbona
Wewe hata ulisaidiwa, umepatiwa mpaka ya kuanzia nyumba.
Nitaanza
Kuna watu wanakaanga hapa njaa hata 500 ya saba wapate.
ni JP aliniharibia.
sasa nimepata hapa customer.
Alikuharibia aje? Mimi unajua hata mimi nilikuchangia wewe.
Geoffrey,
Mbona kuna survive without food?
Ulinichangia nakumbuka 10,000 ya element.
hata marafiki zangu walikuwa wamekuja kunisupport.
Okay, hebu ambia watu wanichangie mabati.
Ndio ukifika nyumbani ukuwe na mahali pa kuingia.
Pali nitajificha sasa, nitafanya nini? Aibu kwani?
Ah, Geoffrey, maneno ya uchawi unasema mjana na Rose, by the way, hebu tuongee maneno ya uchawi. It's either
Mali safi, nyinyi mnanikelelea uchawi, amuoni Geoffrey anarudi. Mnataka nirudi Kenya niende kulala wapi?
Na Geoffrey, si watu wengi wamerudi, hata si tuko tu njiani. Huku si kwetu.
Ah, huwezi rudi wewe.
Kila mtu anaenda nyumbani, Geoffrey. Home is where we are all going. Time ndio iko different. Yeah, we are all going. Lia tu. Lia tu kwa sababu kulia ni poa. Lia umalize, alafu uende.
Geoffrey unalia nini?
Ipo Nyakwar.
Anakuwa sexy kwa kitabu.
Unajua mi nilishtuka. Alafu siku hizi anatandika bedsheet za white. Unajua hizo bedsheet nani alimnunulia? Ni nani? Ni Eva K. Eva K siku hizi anaitanga Don the King ati Chunya Mara.
Kunya.
Hey, ati Don Chunya, imagine.
Ah, guy.
Don siku hizi hata vest ako nazo safi sana. Kitambo alikuwa na vest moja iko na uchafu, ilikuwa ni kama iko na nini hivi.
Yeah.
Niliona hiyo recording ya Don akifinyia Nyakwar sauti yake.
Guys, follow my backup account, guys. Men wali suspend tena. Wa?
Nilishtuka hii TikTok, lakini
No, okay, Dana Rose, mimi umejua, mimi nilikuwa kule licha ya jana, niliona kwa there's some is either mimi naona vitu mbili. Is either Amal alichezea watu ndio trend au walielewana ni mboka. Mambo ni mbili.
walielewana ni mboka. Hiyo ndio ya pili ndio umepata.
Because let me tell you, Dana Rose, pia Jennifer na Nyakwar hawezi kubali kuharibiwa hiyo jina hivyo.
Kwa nini?
Is either Amal alikuwa anataka kutrend, so alidanganya kina Jennifer wampeleke huko ndio wa record. Naelewa?
Wacha nikuambie, unaona Nyakwar Janeko na Jennifer ni watu wenye hawaogopi aibu, na kwanza kitu ujue hiyo negative publicity, kwa sababu mtu kama Jennifer kuna magiftas ameshika ameweka ndani ya mkundu yake, so wakiona anatusiwa anakuwa attacked, wanamtumia pesa.
Yeah. Alafu pia Dana Rose, mimi nashangaa hapa kwa hii TikTok. Yaani wanaume wa gifters wanapenda tu majusas. Watu kama Jennifer Nyakwar Janeko.
Si kwa sababu ndio hawana akili, ndio wanajua kuandika I love you kila siku asubuhi, kila siku. Sasa mtu kama Jason anawezaje, Jason in a normal world anawezaje kupendana na Jennifer vile Jennifer anakaa?
Tuko Dana Rose hebu kidogo tu. Utapata.
Unajua Jennifer ukimwona uwezi ukadifferentiate kama ni mwenda wazimu ama ni nini?
Lakini Jason hakudate Jennifer.
Hmm?
Jason hakudate Jennifer.
But Jason ana discuss nini na Jennifer? Let's just be honest. Hata tu conversation.
I think he was just okay for, according to Pilka Pilka yangu, he was just a supporter of nini, hakudate Jennifer.
Hey, yawa nyako chanya Jason wacho gango yawa.
Hakumdate. Uliona Jennifer mpaka na God above. Ule kijana mdogo anaitwa God above.
Nilimuona
Imagine hii kitu inaweza kuwa uchawi kweli.
na malisa uja, wacha nikuulize, umesikia ya latest?
Eh.
Ule kijana mwenye alicheza game latest, hujasikia ule Ben 10 wa Dunia Duara?
Oh, amefanya nini?
Rich World. Si walicheza game wakamaliza kucheza game wakatoa coins alafu wakajiripotia account wakarudi kuambia dunia ati account imekuwa reported na coins imeenda.
Ritual, eh? Eh. Wait.
Unajua wanataka kuosha huyu mwanamke tena.
Oh, wanataka kuosa dunia duara, si ndio?
Wanataka kumwambia coins na account imepotea alafu awapatie tena pesa.
Oh, ritual. Unataka kupora dunia duara.
Yes, Rich World.
Ritual. Ritual. Ritual ali deactivate account, ali withdraw coins alafu aka deactivate account.
Sasa ati akawatumia nini screenshot ati account banned, ati account sijui ang'o ati imeenda na coins.
Screenshot unatumata ile ya ingine ile yoyote. Ndio at least to prove. So I withdraw pesa yote.
Hakuna hata shilingi, alafu amerudi sasa. Unajua dunia ndiye amekuja kusema ati oh, ati nini watu wana report account, it's not good. It's not good for people to report their account.
Eh.
Ati pesa sijui imekuwa reported and that money is very little.
Aha.
Hey.
My dear, nikamwangalia nikasema, woi rafiki yangu.
Hebu nikuulize, ile Ritual anafanya kazi gani?
Kazi yake si ni kupost online kwa wamama. We koma.
Oh.
Unafikiria anafanya kazi gani? Hakuna kitu yenye anafanya. Hakuna kazi yenye anafanya.
Hey, Cindy. Cindy sasa uko active tangu juzi.
Hakuna kazi yenye anafanya.
Cindy, mambo?
Poa.
Uko mgonjwa?
Ati?
Uko mgonjwa au uko sawa?
I'm good, I'm good.
Mimi karibu Cindy, wacha nikwambie, ukiona mwenzako ananyolewa tia ya umejua wewe yako haikuwa na evidence, yao imekuwa na evidence.
Na hizo maneno ziliisha jana, wewe wacha kunirudisha nyuma. Ni nini inaendelea?
Haya.
Venye nilistruggle na Richi nikimtafutia mtu wa kumfungulia account, kumbe ilikuwa jaba.
Nasikia, hello. Yes.
Landusudu.
One. Yeah. This is Malisafi. You are talking to Malisafi. Poa.
Oh, mimi naitwa Keith na kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie nayo.
Ehe. Kitu gani?
Kuna namba nilikuwa nataka unisaidie nayo.
Namba gani?
Namba nyingine hapo.
Eh?
Hello.
Yes, nakusikia.
Oh, nakwambia aje?
Eh.
Nilisema nitakupigia brother kuja kunyolewa hapo.
Eh. Ehe.
Basi mimi huwa nakuona tu TikTok.
So, unataka namba ya nani? Brother yangu anakuja kunyolewa sijui nini. Unataka namba ya nani?
Nilikuwa nataka namba ya
Namba ya yule Soso.
for you please.
Soso mgani?
Yule shosho ulikuwa unapigia wa kanisa.
Soso ya Kisindi.
Nisaidie.
Nini assistant yake? Unataka kufanyia nini? Yule mganga?
Malisafi wabro nenore. Orit.
Okay. Sina hiyo namba. Eh?
Sawa.
Haya. Cindy. Umesikia Ritual alideactivate account? Umesikia? Ritual, this is not good. Ritual kudeactivate account alafu kudanganya dunia duara ati account. Ritual alitoa coins yote alafu akadeactivate account, alafu anadanganya dunia duara ati account imebaniwa. Ritual, siku yenu inafika. Cindy, umesikia?
Nimesikia na mimi nilikuwa namtafutia mtu wa kumfungulia, kumbe ilikuwa jaba we.
Ritual amedeactivate account. Wacha nikwambie, hiyo nayo ni ukweli. Ritual amedeactivate account alafu anadanganya dunia duara ati account imebaniwa. Guys, let us not take advantage of people money. Guys, mimi nitawaambia vijana, learn to work hard. How can you deactivate account after this woman amekutumia? After this woman amekutumia, alitumia universe ngapi? Eh? Alitumiwa nini universe ngapi? Cindy. Ritual. How come Ritual ana deactivate account alafu anadanganya dunia duara? Huyu ni nani? Ati kuma wake. Who is this person? Who is this? Hi. Hi.
Haya, msafi.
Takataka. Kumanina. So news imenifikia Ritual ali withdraw coins zote akadeactivate account alafu anadanganya dunia duara ati account imebaniwa. Guys, this is the news imenifikia. Ritual alideactivate, ali withdraw coins zote alafu adanganye dunia duara ati account alisuspendiwa. Guys, anyway, mi sipendi hiyo ni nini? Mapenzi zao. Mi sitaki kuingilia. Number 2, I want to tell TikTokers. Mimi nilianza TikTok kitambo.
Hata uniroge, hata utainiroga. Hata unimention, nyota yangu itang'aa. Sema nyota yangu itang'aa kila siku. Mimi my nyota itang'aa, uniroge usiponiroga, my nyota itang'aa. Mimi jana mlikuwa hapo nikisikia vile unaniongelelea ati nyota ni guys, mimi amtua Amal alidanganya kina Jennifer ndio atrend kwa hii TikTok. Mimi alidanganya kina Jennifer wapeleke kwa waganga ndio record ndio akuja kutrend kwa hii app. Sidhani kama mtu aweza panga mboka kama hiyo. Mboka ya kama hiyo, hiyo ni kuharibu the Don. The Don.
Karibu. Hiyo ilikuwa mboka Malisafi, ilikuwa.
Ni mboka.
Hiyo ilikuwa mboka.
Mboka ya kuharibu jina hivyo.
Si bora pesa imepatikana.
Eh?
Bora pesa imepatikana.
Sasa how can this imesaidia kina Jennifer aje? You know this thing kufix ni ngumu.
But ni ngumu, hiyo kitu ni ngumu sana. Imeleta damage kubwa sana sana.
It's either Amal alidanganya au vija au nini, si mboka guys. Hakuna vile mtapanga mtu akutoe kuwa kwa mganga atunapanga ni mboka. Tumejua chenye ni mboka. He said mimi nasuku huyo Amal aliwadanganya kina Jennifer ndio ajulikane au wapeleke waganga ndio awanike. This is very
Safi, yule Amal, mi najua Amal vizuri. Yule Amal ni mkora ule. Ule msichana anaweza kukuzungusha kuchanganye pa kushangae. I think alionyeshwa kina Jennifer kuishi town.
so alidanganya kina Jennifer. Hiyo ndio chenye I think that what he did. She did. Alidanganya kina Jennifer vibaya sana guys. This plan, it was a plan ya Amal, lakini Jennifer and Nyaneko was not aware. And guys, mimi niliwaambia watu wawili wameenda Mombasa kwa mganga, hamkusikia. Hamkusikia. Anyway guys, kuna wengine pia walienda huko. So guys, sisi tulianza TikTok kitambo. I want to explain something. Amal was set up, ali set up akina Jennifer. This was a setup. Umeona? Okay, kwa mganga walienda ndio, lakini it was a setup guys. This was a big setup. Jina Jennifer walisetiwa up. Anyway guys, mimi nyota yangu itang'aa kama kawa. Itaenda kama kawa. Nyota yangu itang'aa kama kawa. Kuna kitu sijui sijui nini. Mimi nyota yangu itang'aa. Asanteni sana, kwaherini, mimi naenda. Bye, tukutane time ya mboka.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.